Hiyo ni wajibu wetu wa Tanzania wote kutunza mazingira yetu na kupanda miti kwa wingi ili kuepuka athari zaidi. Lakini pia kupitia hadhara hii napenda kuzikumbusha tena halmashauri zote nchini kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao utaainisha maeneo kwa ajili ya shughuli za kilimo, misitu, mifugo na uvuvi. Lakini pia ninazitaka halmashauri zote zitenge bajeti kwenye mipango yao ili kusaidia maafisa mifugo kwenda kutoa huduma za ugani kwa wafugaji. Jambo la pili ni kuhusu usimamizi wa maafisa ugani. Katika ziara zangu mimi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri, tumepokea malalamiko mengi ya wananchi kuhusu ukosefu wa huduma za ugani. Na ni jambo la kweli, maana hata mimi makamu wa rais sitembelewi na wataalamu wa kilimo wala mifugo wala samaki kule shambani kwangu Dodoma. Hata watafiti wa TARI nao siwaoni. Sasa kama hawaji kwa makamu wa rais, labda wanakwenda kwa mawaziri hawa wa kilimo na wa mifugo. Na Mheshimiwa Waziri, mawaziri mnafahamu hii kasoro. Sasa licha ya ahadi na jitihada za serikali kusomesha na kuajiri maafisa ugani na kuwapatia vitendea kazi ikiwemo pikipiki, ni lazima pia kazi za maafisa ugani hawa zisimamiwe ipasavyo. Lakini pia muda umefika TAMISEMI ishirikiane na wizara za sekta za kilimo, misitu, mifugo na uvuvi kuweka utaratibu wa kupima matokeo ya huduma wanazotoa maafisa ugani. Na hapa ninaitaka ofisi ya Waziri Mkuu kuweka mfumo ambao utawezesha wizara za kisekta kusimamia na kufuatilia utendaji wa wataalamu wa sekta zao ambao wako kwenye halmashauri. Mkae mshauriane namna bora ya kufanya hili. Sio afisa ugani wa kilimo yuko kwenye halmashauri, waziri wa kilimo hana mamlaka naye. Lazima tukae pamoja kama serikali tutatue hili.